Na pengine kwa namna moja au nyingine anayehamasisha hayupo Tarime, alafu anakushawishi wewe, haina tofauti anayekwambia nenda kachome chumba chako, na unachukua kiberiti na petroli unaenda kuchoma. Baada ya kuchoma huna pa kuishi, unaanza kujiuliza nafanyaje? Hapo mjinga ni aliyekuhamasisha wewe ulienda kuchoma, ulienda kuchoma. Tusikubali kufanya wajinga, tusikubali mtu akaja kuiharibu hiyo miundombinu kwa umoja wetu huu, kwa sababu naamini umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Akitokea mtu ambaye ana nia mbaya, si tu wa kwanza kulinda ile miundombinu, kwa sababu imetupa ajira kubwa. Mfano hapa leo tuko CMG, kuna ajira ya vijana wengi wanapata fursa hapa kwenye eneo hili. Je, ikibomolewa leo watakwenda wapi wale vijana? Utarudi mzigo kwetu sisi wenyewe wanajamii. Kwa hiyo tulinde hii miundombinu. Lakini haya yote yanahitaji umoja, mshikamano, utulivu, uvumilivu na upendo baina yetu. Kwa hiyo niombe kama wadau wa maendeleo, haya ndio maendeleo tunayozungumzia, tushirikiane katika hayo ili tuweze kwenda sambamba. Tuendelee kukataa, tuendelee kuwakataa watu ambao wanatumika, kwa sababu mamluki wapo. Mtu yuko Marekani, yuko Ulaya, anapata faida linapotokea tukio baya, lakini sisi ndio tunapata hasara. Vijana wetu wanaumia, mama zetu wanaumia, watu wenye changamoto ya ulemavu wanateseka kwa sababu ya mtu mmoja tu anatuchochea tufanye mambo ambayo hayana tija kwa wanajamii. Kama serikali tunawahakikishia tumejipanga vizuri, akinyanyuka na sisi tutanyanyuka naye vizuri, na tumeshajipanga kudhibiti kila kona. Pangekuwa na ile changamoto ile, sasa tungekaa hapa tungezungumza maendeleo makubwa tunayozungumza sasa hivi? Haiwezekani. Watu wache, kama wanamtumikia mtu huko waende huko huko kahamasishe. Na kwa nini wasihamasishe kwao, wanakuja kwetu? Akili za kuambiwa changanya na za sidhani. Yupo ambaye anakubali maandamano anayotangaza? Hebu nyosha mkono. Sisi hatuyaogopi, tumejipanga vizuri. Yupo ambao wanakataa maandamano? Nyosha mikono juu. Asante. Mungu awabariki sana. Amani yetu ndio maendeleo yetu, na sisi tutaendelea kutoa msaada mahali popote, na tupewe taarifa za viashiria au mtu yote anataka kujaribu kukanyaga amani yetu. Anayejaribu makisi amani tunaifananisha na mboni ya jicho. Anayejaribu kuingiza sindano kwenye jicho, anayejaribu kuingiza mti kwenye jicho, tushughulike naye. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kupongeza Mheshimiwa Mbunge kwa kutukutanisha, na nimefurahi kwamba umesema kila baada ya muda fulani tutakuwa tunajaribu kukutanisha, tufanye tathmini, je, tulipokuwa na tulipo sasa tumepiga hatua kiasi gani? Nini changamoto? Kwa nini hatujaenda mbali sana? Tufanye nini tusonge mbele zaidi, kwa makundi yote na kwa wadau wote, kwa taasisi zote, kwa wananchi wote. Na hii itatufanya kwanza tuwe na umoja na upendo. Lakini mwisho, kabla sijafungua rasmi warsha hii au kikao hiki, niwaombe tuwe na upendo, tuwe na upendo, tuaminiane, tushikamane. Sawa ndugu zangu, tushirikiane, tupunguze roho za husuda, roho za chuki. Ukiona mwenzio anapiga hatua, muulize umefanyeje, na wewe upige hatua, sio kumshika miguu. Awe kiongozi wa mtaa, awe diwani, awe mbunge, awe mkuu wa wilaya, awe nani. Nipongeze sana kamati ya usalama ya wilaya hii. Ndugu zangu, inafanya kazi sana usiku na mchana kuhakikisha haya mambo yote yanakwenda vizuri. Tunayo timu nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea, ni kwa sababu anatupenda, anatujali, anatutaka tuwe na maendeleo makubwa. Kwa hiyo wote tuwe kitu kimoja kama familia moja. Sisi ni watoto wa baba mmoja, wa mama mmoja, hatuna sababu ya kuchukiana kwa jambo lolote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.